Ndugu wageni, mkuu wa hifadhi na wageni uliokuja nao, vifaa mnavyoviona hapa mbele yenu ni baadhi ya vitu vyetu vya asili sisi wana Kigoma. Hii kwa lugha ya asili inaitwa irumane. Hii kwa lugha ya sasa walikuwa sasa wanaita ni hotpot. Hii ukitunzia chakula kuanzia asubuhi mpaka saa 6, chakula kinakaa humu bila kupoa. Na hiki kinatengenezwa kutokana na majani. Na majani yanayotengenezwa hotpot hii yanaitwa ubwamfu kwa lugha yetu ya Kiha. Hiki kifaa mnachokiona, mababu zetu na mabibi zetu hawakumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja tunayemwabudu wewe na mimi. Sisi Waha mababu zetu waliabudu mti uitwao mvumu. Wakati wana maombi yao ya kutaka kwenda kumuomba Mungu wao mvumu, walikusanyika baadhi ya jamii kwenda chini ya mti ule kuomba yale mahitaji wanayotaka ili mvumu uwasaidie kama Mwenyezi Mungu wao. Lakini walikuwepo watu wawili wanaoongoza maombi yale, ndio walioruhusiwa kutumia pombe, kutumia chombo hiki. Na kila mmoja alikuwa na mrija wake, lakini sisi Waha tulikuwa tunaita umukenge. Kila mmoja alitumia, kwa sababu na wao usifikiri kwamba hawakuijua afya. Kila mmoja alitumia mkenge wake. Hiki ndio walitumia wale watu wanaoongoza wakati wa maombi, kama kuna mlipuko, kama kuna matatizo ndani ya kijiji. Na hii ni miongoni mwa hii, ila imetengenezwa tofauti na hii, kwa sababu hii imetengenezwa kwa mibungo ambayo ni miti inayotambaa, ndio iliyotengeneza hii, lakini shughuli ni moja na hii. Hii sikuwatajia jina. Hii inaitwa minwibili kwa maana midomo miwili. Hii inaitwa luyenzi, ambayo wale wanafamilia wote waliokuja kumuomba Mungu mvumu ndio walioruhusiwa kunywea kwenye chombo hiki. Wao walikunywa, mmoja akimaliza anampa mwenzake, mpaka wote wanakuisha kwa kutumia chombo hiki. Na hii ni kiko ya asili, sisi tunaita inyungu. Ndio walitumia mababu zetu kuvuta sigara au tumbaku, walikuwa wakiingiza hapa, wanawasha kibiriti, wanaendelea na shughuli. Hii mababu zetu wakati wa uvuvi, wakiwa huko majini, maji yakiwa mengi ndani ya mtumbwi, hii ndio walitumia kutoa maji, wanamwaga nje, wao wakiwa ndani ya mtumbwi wa kutaka usalama ili wasizame. Hii ndio walitumia. Yitwe mbehe. Huu ni mudaho. Kazi ya huu mdaho ndio kikombe tunachotumia sisi Waha kwenye mitungi kwa kunywea maji. Mimi naona hivi vyote hivi kazi yake ni hiyo, na hii ni kibuyu. Baadhi walibebea maji wakati wa kwenda shamba, wengine waliwekea maziwa, wale wafugaji waliweka maziwa ndani ya hiki kibuyu kwa kweli. Na hii kazi ni moja hiyo hiyo ya kubebea maji wakati wa kwenda shamba au kuwekea pombe au maziwa.
Kwa lugha ya asili hii ni inaga au chungu cha kupikia mboga na vitu vingine. Hiki chitu kibobe, kwa maana ndiyo taa letu la asili. Mafuta yake ni mafuta ya mawese. Haya.
Unasaidia kutandika kitanda, kupikia chakula.
Mnakula koroboe, kibobe kinaendelea kuwaka. Hii ni kibangala kufunikia mitungi ya maji, au wengine watumia kwa kulia kama masahani au mabakuli. Hii ni urembo, kwa jina kamili inaitwa, jina la Kiha inaitwa iminoni, na yenyewe inatengenezwa na nyasi hizi zinazotokana nayo, inatengenezwa kutokana na nyasi.
Kwa hiyo
Urembo kwenye mikono.
bangili.
Ndio bangili zao hizi, ndio bangili zetu sisi watu wa Kigoma. Hiki ndio kikombe cha kunywea chai au maji, hasa hasa togwa au mtobe unatokana na ndizi unatumia. Hii nadhani watu wengi wanajua ni mundu, sisi tunaita umuholo kwa ajili ya kufyeka mashamba. Kama muda huu ndio mvua zinaanza anza, hii ndio tunatumia kufyekea mashamba. Hii ni nsuka, kwa jina la asili ni nsuka, lakini kwa jina hasa jina wanalojua watoto wengi na watu wengi ni jembe, ambayo ndio tunatumia kwa kulimia mashamba. Na hii tunaita ikirago, labda ndio kapeti, mkeka lugha yetu.
Mkeka.
Kwa hiyo naomba kuwasilisha.